Kwa msalaba wa Yesu chuki na vyote hivyo vimebadilishwa, na magomvi na vyote hivyo vimebadilishwa, na kuwa tunaona msalaba ni alama ya upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Msalaba tunasema kwamba ni matumaini pekee ambayo yanatokana hasa katika giza tunalopitia katika maisha yetu. Kutukuka kwa msalaba kunaleta imani kuwa upendo una nguvu kuliko chuki. Upendo una nguvu kuliko chuki. Uhai una nguvu kuliko kifo. Katika mila zetu za Kiafrika, akina mzee Kimate wanaweza kujua kwamba tunaongelea wale Kiingereza wanasema living dead. Yaani kwamba mtu hafi kati ya watu kwa sababu ya maisha yake aliyonayo na alama zake anazoziweka ambazo hazifutiki katika maisha ya watu. Na ndio inayotakiwa hivyo. Sasa tunasema kwamba upendo una nguvu kuliko chuki. Tunapoishi pamoja na unavyoishi na wenzako vizuri, unavyoshirikiana nao vizuri, unavyojiweka mbele yao, wewe unaweka alama ambayo ni haifutiki machoni pao. Na uhai unakuwa na nguvu kuliko kifo, hutasahaulika wakati wowote ule. Na pengine wengi watachukua jina lako. Mimi naitwa fulani kutokana na maisha yangu ambayo nimeisha hapa. Na tunaona kwamba mwanga utaangaza gizani na giza linapotea. Kwa msalaba ni tumaini kubwa kwetu. Ni alama ya ushindi, ni alama ambayo inatusaidia sisi kwamba tuweze kushindana na pepo wabaya, tuweze kuwashinda. Mungu katika msalaba tunapouangalia hajatuacha. Mungu yuko pamoja nasi. Mungu anaendelea kutukomboa tunapouona msalaba. Wakati mwingine tena Yesu Kristo anaendelea kuteseka pamoja nasi, lakini anatupa matumaini ya kuona uzima wa milele. Na ndio maana tunaangalia wale ambao hawana imani na msalaba. Na wakati mwingine tunashambuliwa kama Wakatoliki au nani. Kuna kipindi fulani ilitokea watu wakaona kabisa kwamba hiki ndio wanaoamini hivi, wanaanza kushambulia kile unachoamini. Msalaba huu ukiwa hivi iko 1 2 3. Msalaba huu ni wa Freemason. Msalaba huu, watu wakaanza kukimbia hata msalaba, kwa sababu wanajua kama ni alama ya imani yenu. Kwa msalaba ni muhimu sana. Unaonyesha kabisa kwamba Mungu hajatuacha, bali Mungu anaendelea kutukomboa, Mungu anaendelea kuwa pamoja nasi, na Yesu Kristo anateseka kwa ajili yetu na kuwa nasi pamoja katika safari yetu. Anatupa matumaini. Sasa tunapoadhimisha mwaka mtakatifu huu na kauli mbiu mahujaji wa matumaini, na sisi tunakuwa ni wamisionari wa matumaini na wamisionari wa matumaini ambao tumejaa matumaini. Na kwa mtindo huo tunapoadhimisha sherehe hii, tuweze kweli kutukuza msalaba huo, tuweze kuheshimu msalaba huo, tuweze kujua kwamba ni alama ya wokovu wetu, ni bendera ya ushindi katika nyumba ya muumini. Ndio maana kila mara kwenye nyumba hiyo kunakuwa na msalaba ukutani. Tunaimba kila mara kwa ishara ya msalaba, utuokoe. Na wakati huo tunautukuza huu msalaba ambao Yesu aliufia. Na katika Ijumaa Kuu tunakumbuka hilo tukio, na hasa tunapoimba huu ndio mti wa msalaba Ambao juu yake wokovu wa dunia ulitundikwa, tuabudu. Tumwabudu huyu ambaye ni wokovu wa ulimwengu, na tuheshimu huu msalaba. Na katika maisha yetu wakati fulani tunashambuliwa katika imani, tunaabudu msalaba, sanamu. Nadhani tusianze kuhangaika, tunafahamu vizuri mafundisho yetu. Mti wa msalaba, juu yake wokovu wa dunia ulitundikwa. Tunayemwabudu ni Yesu Kristo, sio sanamu. Na lazima vile vile tuweze kuelewa nini maana ya kuabudu, tuchukue juu juu tu, na hivi tusihangaike na maisha yetu na imani yetu, matokeo yake tukapoteza, tukawa wasaliti.